Wakati tulikuwa tunaongea last, wakati tulikuwa tunatatua hapa na Baba Esther, I think uliona Purity kama amepita hapa na bag akitoka shule
Ile siku akasema sijui amefukuziwa fee.
hiyo siku. Sasa alirudi, baada ya kurudi tukamkalisha chini, akatuambia bado ni fee,
Nakumbuka. Okay.
na tulipoangalia tukapata fee, tulimalizana nayo.
So haikuwa si ati alifukuziwa fee ama alisneak shule.
Haikuwa na maneno ya fee, hakuna kitu kama hiyo, haikuwa fee. Baadaye kunyamaza, mwalimu ndio nilipata simu kutoka kwake,
Okay, mwalimu wao sasa.
mwalimu wake class teacher akanipigia, wewe ndio mama Purity?
Oh.
Nikamwambia eh. Akaniambia msichana wako amekuambia sababu gani ametumwa nyumbani? Nikamwambia hapana. Aliniambia tu ni mambo ya school fee na pesa ya mtihani. Akasema
Ya mambo mengine ya kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani natokea wapi? Shida ni nini unataka kwenda nyumbani? Si kama ni kwenda nyumbani ungeniambia unataka kwenda nyumbani. Kwa nini uite hao vijana uweke hapa ndio waanze kusema tunataka kwenda nyumbani? Nilikuambia kutoka mwanzo mambo ya familia inastahili tutengeneze kama familia. Sio kuita hao vijana hapa na kuwaweka na kamera waanze kuongea kwa kamera ati 1 2 3. Hao watoto ni wetu. Kama kuna makosa wamekosa, unaniambia tunaweka chini tuwaongelesha. Au kujua shule inastahili kufunguliwa. Hiyo mchezo unacheza na mama yako, kuna kitu hapo inaendelea ambayo sijui. Niliwaambia upuzi sitaki. Ile vitu yote imetendeka hapa, mkoa werefu iishe na sitaki kusikia tena.
mwalimu alinipigia simu juu last tukiongea mahali hapo uliona kama Purity alirudi.
Kama ni hivyo, switi yangu na wewe iishe, wewe na hao na vijana hawa vile wanaletanga na vile mnakutananga na yote na kulu yako hiyo na hawa wasichana yangu, mubaki muendelee. Hiyo mimi
Yes guys and Raf, tuko nimekuja hapa kina Liches. Nilipigiwa simu hapa na Mama Esther. Kuna kitu anafaa kuniambia, mzee alishafika kama vile mnaona hapo. Last time tulipata kama yuko, nasikia alikuwa ametravel, but today tuko naye hapa. So nimekuja hapa kusikiza chenye nataka kuambiwa na Mama Esther. And guys, for wale wenye hawaja subscribe, please subscribe, like, share and returning viewers pia tunashukuru sana kwa kuwatch video zetu na pia kwa kushare. So Mama Liches, mimi nimefika na naona mzee ako area. So nimekuja kusikiza chenye ulikuwa unaniitia, sijui ulikuwa unaniitia nini.
Nilikupigia simu kuja juu Baba Liches alikuwa ametoka ameenda job.
Yeah, hiyo niliambia last time kwamba alienda job.
Sasa venye alienda job akarudi kighafla, na hata venye sahii ako hapa ni anapita tu, wanaenda kazi bado.
Oh.
Na sasa nilikuwa nataka ukuje unisaidie kumuelezea kwa sababu tuliachana kwamba naenda nyumbani.
Mm. Yeah, yeah.
Nilikwambia nataka kwenda nyumbani na wasichana tuende tukae huko, kwa sababu nashukuru Mungu kwa hizo comments ulinionyesha ambayo watu walikuwa wanaandika mahali pale, ilinisaidia na ikafanya nikabadilisha mawazo. Nikasema kuna haja ya kuenda nyumbani na huyu msichana bado hajafanya mtihani. Sasa nikaona hata siku zimebaki kidogo, ni kama one month peke yake. Sasa nivumilie tu amalize mtihani, alafu ndo sasa tubebane tuende nyumbani.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka ukuje nini uone Baba Liches juu anaenda safari, lakini this time anaenda kukaa, anaweza maliza one year kama hajarudi bado.
Oh. Hey.
Ndio ilifanya nikuite ukuje nikuambie.
Okay.
Sasa Purity akimaliza tu mtihani hivi naenda nao.
So tuseme by December, si form 4 wanamaliza exam December.
Sija Ni Disemba wanamaliza.
Okay.
Sasa wakimaliza tu hivi nataka tuende.
So utaenda na Purity na kina Liches pia.
Nitaenda nao wote.
Okay. So mimi ni okay, ni vizuri vile mnaniambia, mmenialert. Na sijui mlishazungumza na mzee kuhusu mambo na kwenda nyumbani. Juu ile tuliongea naye peke yetu. Sasa sijui kama mzee pia ashajua hiyo story.
Ndio naongea kama ako hapa asikie.
Oh. Okay. So mzee, umesikia vile Mama Liches amesema kwamba anataka kupeleka watoto wake nyumbani.
Naongea.
Sijui kama uko na umeside na yeye ama bado kuna unaona kama ni mbaya.
Mimi nilikwambia sweetie, wachane na hao watu yako na makamera kulete kwa nyumba yangu. Sijui ni kitu gani nakusumbua. Kama uko na shida kwa nini usiniambie? Hao vijana unaitanga kufanya nini kwangu? Si mimi ndio mzee? Kama kuna shida kwa nini unaita hawa? Ndio sababu nimerudi hapa na kuuliza kwa nini Purity yako kwa nyumba saa hii? Angekuwa ameenda shule ndio kesho aendelee shule. Anafanya nini kwanza kwa nyumba?
Mimi nilikuwa nimeonelea nitoke nao niende nao nyumbani juu ya maneno ya Kolo. Sasa niliona kama imezidi imekuwa wazi. Ndio nikaamua niende nao nyumbani. Na kulingana na venye niliona watu waliongea hapo kwa comments, wakani advise hakuna haja niende nao nyumbani kwanza niache amalize mtihani. Ndio sasa hata tukienda hakuna shida.
Wewe unasikianga maneno ya watu ama unastahili kusema maneno yangu? Nimepata Purity kwa nyumba, angestahili saa hii ako shule. Tena unaongea mambo mengine ya kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani natokea wapi? Shida ni nini unataka kwenda nyumbani? Si kama ni kwenda nyumbani ungeniambia unataka kwenda nyumbani. Kwa nini uite hao vijana uweke hapa ndio waanze kusema tunataka kwenda nyumbani? Nilikuambia kutoka mwanzo mambo ya familia inastahili tutengeneze kama familia. Sio kuita hao vijana hapa na kuwaweka na kamera waanze kuongea kwa kamera ati 1 2 3. Vitu kama hii hatutaelewana na wewe. Kama kuna shida mimi kama mzee unaniweka chini, unaniambia hii na hii na hii, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Tunatengeneza. Tunajua vile ambayo tunastahili kufanya. Sasa ukiita hawa waambie mbele ya kamera tunataka kwenda nyumbani, unangoja Purity afanye mtihani. Sasa hii angekuwa ako shule, shule ikifunguliwa kesho akuwa ako shule. Sasa kama shule inafunguliwa kesho na yako hapa, atafika shule nini? Kesho ingine. Na kama singerudi agent ningejuaje bado mpaka sasa bado Purity yako kwa nyumba? Kama singekuja agent ningejuaje unataka kwenda nyumbani? Mambo ya familia inatengenezanga na familia, sio kuweka vijana unachukua watu wa nje unaingiza kwa familia. Unataka kuvunja upendo yangu na wewe kabisa.
Yes. Niliogopa.
Sasa unaogopa nini? Ni kitu gani unaogopa?
Labda ni kama alikuwa anataka kuiweka wazi kila mtu ajue.
Kitu gani nawekwa wazi? Kuna kitu kingine hapa inafichwa kuwekwa wazi?
Juu unajua mimi ningekuja hapa nimkose ama maybe aende nyumbani bila wewe pia bila yeye kukuambia. Unajua mimi ndo nilianza hii kitu naweza ikiwa lawama. Sasa ndio maana pia ameniita akueleze kama pia niko.
Sasa ukuje umkose kama nani? Ya, hapa kuna kitu inaendelea ambayo sielewi. Wewe ukuje ukose bibi yangu, wewe ukuje umkose.
So unajua kuna hii issue ya Kolo ndo nilikuwa najaribu nifuatilie at least nimalize ikiwa sawa. Hata kama kina Liches na Esther na Purity wanapelekwa nyumbani, but tumemaliza vizuri. So unajua tukiacha kama imehang, Kolo hatujui kama hali yake itakuwa aje. Tunataka tu tujue kama Kolo ameachwa in a safe hands. Hata okay, mamake pia anajua kwamba hiyo issue imemalizika. Badala ya Kolo kukaa kwa anakaa huku mtaani na wasiwasi.
Ni vile natoka. Kama singekuwa natoka, singewacha Kolo. Lakini vile natoka sasa sitakuwa karibu kwa mwezi kadhaa, hiyo ndio sababu na wachana na hiyo maneno. Lakini kama ningekuwa hapa, ningekuwa nimedeal na Kolo. Lakini sasa vile natoka, hakuna vile naweza shughulika na mambo mengine kama siko karibu. Lakini my wife, please, ile imetendeka sitaki itendeke tena. Ukae na heshima na watoto. Sitaki tena kusikia 1 2 3 mambo ingine hii inaingia ndani. Kama kuna jambo unaniambia hii na hii na hii imekuwa hivi. Mambo ingine ya kuropoka unataka kwenda nyumbani na mimi sijui, hiyo pia sitaki kusikia. Iishe hiyo kwa mdomo yako. Na sitaki kusikia tena maneno kama hiyo. Na kama kuna jambo kwa hii nyumba sitaki kuona unaita vijana unaleta hapa. Mimi ndio bwana yako, unaniongelesha, unaniambia hii na hii iko hivi, tunatengeneza inaisha. Mambo ya familia kutoka nje na 1 2 3 sitaki kusikia. Hawa watoto ni wetu. Kama kuna makosa wamekosa, unaniambia tunaweka chini tuwaongelesha. Na maneno inaisha hapo. Kwa hiyo nisisikie tena unaniambia tunataka kwenda nyumbani. Nini mbaya ndio uende nyumbani? Purity, nini unafanya hapa sasa kwa nyumba na ungestahili kwa shule?
Kuna vitu zenye sijamaliza kubuy.
Au kujua shule inastahili kufunguliwa? Hiyo mchezo unacheza na mama yako, kuna kitu hapa inaendelea ambayo sijui. Niliwaambia upuzi sitaki. Ile vitu yote imetendeka hapa, mkoa werefu iishe na sitaki kusikia tena. Na vijana unaletanga na kamera kwangu pia sitaki kuona. Unasikia sweetie? Sitaki kuona hao vijana ukileta hapa kwa nyumba. Na kama kuna kitu naficha uniambie saa hii kabla sijatoka. Na nikitoka niende kazi nisikie tu kuna mambo ingine tena natokea.
So wewe uko sawa vile Mama Esther amesema anaenda nyumbani na kina Purity? Manake lazima umesema akitoka hapa ukuwe aware.
Hakuna vile nitasema niko sawa kwa sababu hajaniambia anaenda nyumbani. Anakuambia wewe yeye anaenda nyumbani, anakuambia kama nani? Wewe ni nani kwake ndiye akwambia anaenda nyumbani?
Okay, mimi nilijua ashakwambia tayari reason why anaenda nyumbani. Ndio maanake nimekuja hapa.
Mimi sijui, nasikia akikwambia saa hii ati anaenda nyumbani, ati mlikuwa mmeongea aende nyumbani. Mimi nasikia saa hii. Sijui.
Yeye ndo aliniita anataka kwenda nyumbani. Sasa unless kama kuna okay, si anaenda nyumbani obvious tu ni mambo na Kolo tu. Hapo awali alisema hataki aibu ndogo ndogo hapa area. Amechoka na hizi aibu ndogo ndogo mambo na Kolo. So anataka apeleke watoto wake nyumbani wakapumzikie nyumbani.
Kama ni nyumbani, mimi ndio bado nitawalisha nyumbani. Na istahili kunificha kama naenda nyumbani. Anastahili aniambie iko hivi na hivi, nimechoka na aibu na 1 2 3 imetendeka. Kwa hiyo mimi nataka niende nyumbani nipumzishe akili nyumbani. Na mimi nakubali kama mzee. Na lazima nijue saa hii naenda nyumbani, nyumba itabaki namna gani? Kwa hivyo haiwezekani hivyo rahisi. Kama ingekuwa kijana yangu pia iko shule, sasa kijana yangu akikuja atapata hakuna mtu kwa nyumba, itakuwaje?
Hiyo ni ngumu.
Kwa hivyo hiyo haiwezekani, hiyo ni story tu. Anaingiza story, anaweka story tu. Weka tu, sitiendelea kuweka story. Sawa.
Maestah, kwani haujamwambia chenye inaendelea? Ndio unajua unamguzia mambo na Kolo, ndio anajua mambo na Kolo, but mambo na Kolo ilianza kitambo. Kama ni kwenda nyumbani ungeshaenda nyumbani kitambo. Hujamwambia reason why Purity ako hapa pia. Na kwa nini unataka umpeleke nyumbani?
Ndio ni mzuri akijua saizi, hata akitoa saizi anasema travel anaenda kazi. Asitoke hapa akienda kazi huko ndio unampigia simu. Kwa hivi na hivi.
Sasa unajua Rafu, Baba Liches amekuwa mwanaume mzuri ama baba mzuri. Na amekuwa akielewa hii story venye ilikuwa inaendelea. Lakini sasa kuna vitu zingine zinakuanga excess. Unaweza shindwa watu uanze aje kuelezea mtu hata kama ni bwana yako. Unaweza shindwa. Ndio sababu nilikuwa nataka nijifiche nao niende nao nyumbani. Sasa Baba Liches bado kuna shida hapa.
Mweleze tu. Inaweza kuwa na solution. Ambaye anaweza come up na solution yenye tutasaidika pia. Haina haja ufiche, utaficha mpaka lini? Maanake yeye anataka kujua reason why mtoto ako hapa mpaka saa hizi.
Si ndio hiyo? Wakati walirudi job, mwalimu alinipigia simu. Juu last tukiongea mahali hapo uliona kama Purity alirudi. Na tulipomuuliza akasema kwamba amefukuzwa juu ya pesa ya exams. Sasa hata wewe kuna hakika na unajua wewe ndio unalipa school fee na mambo kila kitu. Tulipata hakuna balance anadaiwa. Sasa ndio nikastukia mwalimu wake class teacher. Akanipigia simu akaniuliza wewe ndio Mama Purity? Nikamwambia mimi ndio Mama Purity. Venye alikuja kwa nyumba alikwambia ni shida gani nimemleta nyumbani. Mimi nikamwambia amefukuzwa juu ya pesa ya mtihani. Sasa akasema hapana. Hakufukuzwa juu ya mtihani, pesa ya mtihani. Juu kila kitu alishamaliza. Ndio akaniambia kwamba Purity alikuwa akiwa kwa class ako na uchovu, analala, mambo kama hizo. Sasa walipoenda walimpeleka hospitali ya shule hapo. Yeye pia ikapatikana ya kwamba ni mjamzito pia tena. Ako na mimba.
Unasema ati? Unasema?
Mwalimu alinipigia Purity ako na mimba.
Purity. Mama anasema nini?
Niko na mimba.
Ati uko na umetoa wapi mimba?
Ya Kolo.
Ati kolo. Ingine. Ingine tena madam.
Hata mimi mwalimu ndiye alinipigia, mimi pia sikujua chochote.
Sasa mnataka nyumba itakalika aje? Tutakaa aje? Tutaishi aje na nyinyi? Hiyo ndio sababu nataka kwenda nyumbani. Ndio mambo ilikuwa hapa.
Hata mimi nimechoka. Baba Liches nimechoka. Hiyo ndio sababu nataka kwenda nyumbani.
Wewe ulijua hiyo maneno?
Mimi ndo juzi nilipigiwa simu na Mama Esther akaja kuniambia. So sikuwa na habari yoyote na akaniambia hiyo time ndo alipigiwa simu na mwalimu.
Hivyo umekuja hapa ukijua Purity ako na mimba.
Mimi nimekuja nikijua Purity kuna mimba na nimekuja hapa nikijua tayari ushaelezewa. Ndio wewe unasema wewe ndo unaambiwa kila kitu saa hizi.
Oh, sawa. Kama ni hivyo, hii nyumba nawachia na Rafu na vijana. Kama ni hivyo, sweetie, yangu na wewe ishe. Wewe na hao na vijana hawa vile wanaletanga na vile mnakutananga na yote na kulu yako hiyo na hawa wasichana yangu, mubaki muendelee. Hiyo mimi sitaweza. Sawa?
Mama Purity, sasa tutafanya aje? Yule mzae pia ni kama amechoka pia, yeye pia amechoka na kusikiza hiyo story mambo na Kolo.
Hiyo ndio sababu nilikuwa nataka nijifiche na hao watoto niende nao. At least hata asikie kama tumefika huko nyumbani. Lakini kulingana na hizo advice nilisoma hapo nikasema hapana. Wacha nijifikirie mara mbili. Nisifanye tu kitu na kichwa hivyo.
Lakini ni vizuri ushamwambia. Sasa mimi nitaacha tu vile mtamaliza na yeye. Unajua atatulia, utaongea, utamuongelesha off camera vizuri. Aelewe. Juu saizi ni kama yeye pia ameshtuka kusikia Purity pia ako na mimba na anasoma.
Hawezi elewa Rafu. Unless wewe uende utafute mtu akuje ongee naye. Mwenye unaweza kuwa amemshinda, ni mkubwa kumliko. Aongee naye. Hata kama unaweza tafuta mpastors, utafute mtu mwenye anaweza ongea naye, counselor. Aweze kuongea naye. Juu ikiwa ngumu na sasa venye ametoka hivyo hujui mtu anafikiria nini. Akienda hivyo na niwache hapa mimi sina kenye nafanya. Nitalisha watoto aje na hii nyumba nitalipa aje? Itabidi tu nitafute sasa venye naweza enda nao nyumbani. Kama ni ngumu Purity naweza nikawawachia akae na nyinyi hapo. Afanye mtihani alafu anifuate nyumbani.
Sawa, mimi hata nimeshindwa cha kusema hapo. Sina la kusema. Sawa. Mimi nitarudi tu nyumbani. Huyu mzee atakuja tu, lazima tu mtamweka tu chini kabla aende huko place anaenda, huko kazi place anasema anaenda. Muongeleshe tu. Manake huyu lazima atarudi shule kufanya exam.
Sasa atafanya akiwa wapi Rafu?
Si atafanya tu, kwani unataka kwenda saa hizi nyumbani before afanye exam, before amalize exam?
Na sasa hiyo venye huyo mzee ametoka na akaenda, uko na hakika atarudi?
Si labda atarudi tu.
Na asiporudi?
Hapo sasa ndo shida. Lakini wacha tutaona vile tutasaidika. Wacha tutaona vile tutasaidika before aondoke. Maybe tutasolve maneno off camera tujue tutaenda aje. Maybe hataki, hatutaki, unajua mzee hasira yenye ako nayo ni vile sisi tunakuja hapa. Sasa ni kama anaona wewe unatu trust sana, yani siri zote unatuambia sisi badala umwambie yeye. Hiyo ndio kitu.
Sasa lazima nikuambie Rafu, kwa sababu bila we, kama sio wewe hatungejua hii story.
Hamngejua.
Hatungejua. Unaona? Na ndio sababu nilikuambia venye ulianza utasaidia kumaliza. Ndio hata sasa tukiachana sasa tunaachana tukiwa sawa.
Hata hivyo ndo mimi nilikuwa nataka. Sasa mimi nilikuwa najua vile saizi, okay, vile saizi Kolo ameharibu maneno huku. Ni hatua gani mzee atachukua? Lakini sasa ni kama mzee pia hata ameshtuka na hiyo story. Imebidi tu ameamka tu atoke. Sasa sijui kwa mind yake anafikiria nini, siwezi jua. But wacha tutajaribu kujua, tutajaribu kuongea naye Kama atakubali off camera tujue ameamua aje.
Ujaribu sana. Ujaribu kabisa. Utakuwa umenisaidia.
Sawa. So guys, manze, thank you for watching. Don't forget to subscribe.